Taarifa, taarifa, taarifa. Bwana Godi Yanga, bwana, tumehamia KMC. Mnyama bango kubwa kabisa hapo akiweka kwamba wamehamia KMC. Umeipokeaje taarifa hii?
Mimi nitaka nishangae, yaani wewe umfunge mwenye nyumba alafu ubaki
Kwa sababu ulizopata nyepesi nyepesi ni zipi?
Nyepesi za ndani nilizozipata mimi, sababu kuu mbili zilizomtimua Simba Meja Isamuhyo, sio kama kahama mwenyewe. Hajahama.
Kwa hiyo neno kuhama kwanza
hilo kwanza, neno kuhama kwanza liondoeni. Habari za kujifanya eti mmehama wakati mmetimuliwa, hapo hiyo hatutaki. La kwanza mmemfunga mwenye nyumba. Mmemfunga mwenye nyumba, mwenye nyumba kakasirika, kakutimueni.
Usiku ule ule.
Usiku ule ule maana Simba ujue vyombo katolewa nje, toka toka toka. Katimuliwa, katolewa vyombo nje na mazaga yake yote, kaambiwa atafute pa kwenda. Anatoka nje anakutana lile jumba la dhahabu, jumba la kifahari. Akakumbuka kwamba hata jirani wa kumuhifadhi hayupo. Maana Simba kashindwa kupokelewa hata na ule jirani wa jumba la dhahabu. Akabidi atafute usafiri wa kuondoka, kaja kujistiri pale. Na pale tunamkaribisha.
Amewafuata sasa.
Umekuja kiumeni, sehemu ambayo ina utawala ya wazee makilikiti kabisa wa Yanga Afrika. Mnavokuja KMC njoeni kwa adabu. Ni sehemu pekee ambayo mlitoaga sare na Coast kama kumbukumbu mnazo.
Mbili mbili.
Mbili mbili. Mnatangulizwa, mna enjoy, wanaume wanakuja wanachomoa wanafanya comeback. Sasa ile Simba kashafanywa comeback na KMC. Ukiacha Yanga kafanywa comeback ya goli 2 na Coast Union. Kwa hiyo wanavokuja waje kwa heshima na adabu. Uwanja una mwanamme yuko pale. Naona kama mmekaa mbali na sisi, mlikuwa msikila. Baada ya kutimuliwa huko kutolewa mkuku, mmeona chimbo ni lile, bora hata mngeenda Chamazi. Mimi kwa ushauri wangu, kama wangekuwa na viongozi wanaostahili kuchagua eneo la kwenda, kwa sababu umefukuzwa kule.
Nani sasa anamloga mwenzake?
Siku wanakuja kufanya mazoezi pale watakutana na vyuma, yani hawataelewa. Kwanza siku watakokuja kufanya mazoezi yao ya kwanza, tutashusha mvua. Mvua kubwa sana.
Sio kwamba wamejizatiti, wamejiamini, wamesema sasa tuko pamoja, bene tu bene.
Baba yangu pale maji ya zambarau hayaruhusiwi, maji ya zambarau pale hayaruhusiwi. Pale tayari uwanja ulishafanywa mazingira mengine ya kimungu Mungu Roho Mtakatifu. Sasa wewe kama umetimuliwa huko ulikotoka, kwanza ilikuwaje mpaka umfunge mwenye nyumba wako? Unamfungaje mwenye nyumba? Sisi hapa pale tunacheza naye pale, jana tumecheza na mwenye nyumba yetu, lakini mwenye nyumba yetu sisi ashaonekana ashuka daraja, kutuuzia nyumba yake ni ilikuwa tayari tuko kwenye mipango ya kuinunua. Kwa sababu sisi mwenye nyumba tuliokuwa tunacheza naye sisi kashashuka daraja. Wewe unamfunga mwenye nyumba, atafuta nafasi ya kwenda kucheza kombe la shirikisho barani Afrika, anakuwa chaje? Anakuwa chaje? Kwa hiyo ndugu zangu, mnavokuja njoeni kwa adabu. Eleweni, njoeni kwa adabu. Ile ni KMC, ngome ya Yanga. Hata tuwe vibaya vipi, pale ndo sehemu yetu ya kujitetea.
Jumamosi mnaanza nyinyi, Jumapili wanafuata.
Jumapili mwenyeji wao wanacheza na Simba za nani?
Simba anacheza na Prisons.
Kaka Nsajigwa. Mwenda mbele Fuso. Tuko pamoja na wewe.
Mwandemele.
Uzuri, ujue bwana, uzuri wa KMC ni kwamba unaweza ukaangalia mechi leo na msituzingue mkasema wao haturuhusiwi kuja kuangalia mechi zenu KMC. Mmekuja kwenye uwanja wetu wa nyumbani. Sisi ndio wamiliki uwanja wa KMC mpaka sasa hivi. Mjue kabisa. Mnakuja mechi zenu, si tumo pale. Tunakuja kuangalia tena hasa yale majukwaa ya nyuma ya magoli yale. Ndio tunayapendaga kukaa. Tutakuja hapa tuangalie mpira wenu vizuri. Habari ya kufanya kama mlivyomfanya Kevo. Maana Kevo
akatoka kwanza, shika simu. Akajua hai, shika kwanza simu.
Kevo naona kaona iPhone 17 ni bora kuliko uhai wake.
Mtoto wa mwisho wa nani?
Mtoto wa mwisho wa engineer, una shida sana. Sema nimefurahi. Yaani unajua kuna muda unakaa mbali na mai wako mpaka inauma yani. Kwa hiyo baby anapokuja pale kidogo tutakuwa tuna enjoy kumuonaona ile kupishana vita zile siku moja kabla ya mchezo kufanya mazoezi ya mwisho wakati Yanga anacheza kuna kaubishani fulani. Unajua Yanga uwanja KMC anatumia kwenye timu za vijana. Tumefanya mashindano pale ya naniliu ya kusaka vipaji. Tumefanya Yanga Princess anafanya mazoezi pale. Yaani ule uwanja Yanga anautumia kwenye maeneo mengi. Leo asubuhi KMC pale tumefanya mazoezi. Sio, umeelewa? Kwa hiyo wanavyokuja Simba wajue kwamba ile ni sehemu yetu ya mazoezi na ndio kiwanja chetu cha mechi. Sasa nyinyi mnakuja kwa ajili ya mechi tu, mambo mengine hayawahusu.
Mnavyokuja mjue mnakuja kwenye mechi tu, mambo mengine hayawahusu. Lakini kama kuna dalili za kuufungia uwanja wa Meja Isamuhyo, jamani, tunaomba msiufungie kwa sababu mechi yetu ya mwisho ya ligi kuu na JKT sisi tulipanga kucheza pale ili lile jumba la kifahari tulitumie vizuri. Yani tujipongeze ubingwa wa jumba la kifahari. Sasa inaniuma kweli roho yani. Meja Jenerali, inaniuma sana roho. Walitakiwa Simba endelee kule kule kwenye viingilio 3,000, huku 10,000 wataweza? Kule Meja Isamuhyo mashabiki wa Simba wamezoea kiingilio 3,000, 5,000 mzunguko sio 3,000.
Mechi yenu ilikuwaje kiingilio sasa?
Sisi wasabu walijua wanakuja matajiri kwa jumba la kifahari pale, mechi ya kitajiri kidogo wanacheza matajiri, ndio maana wakatuwekea viingilio vikubwa. Lakini hapa wanapokuja wao KMC kiingilio huwa ni shilingi 10,000 kwa 20,000. Washabiki wao wataweza kumudu? Manake mashabiki wa
Swali hilo.
Na waleta KMC viingilio shilingi 10,000 kwa 20, au mtakuja kuuzalilisha uwanja mweke kiingilio 5,000? Haiwezekani, uwanja uko town ule. Kwa mnavyokuja mjue kiingilio ni 10,000 kwa 20,000. Je, mashabiki wenu wataweza kumudu hivyo viingilio? Tukutane KMC hapo. Kwa hiyo kuna namna rais wa Yanga, na hapa tunaelekea kwenye uchaguzi wa Yanga Afrika. Atufanye wanachama tujisikie kwenda mkutanoni kwa raha. Si umenielewa hapo? Yaani ule mkutano wa Yanga ule ule wa mkutano wetu mkuu wa mwaka wa mwezi wa tunavyoenda kwenye ule mkutano mkuu, wana Yanga ni tujisikie amani na raha. Amani yenyewe inapatikana kwanza tulibebe ili kombe la NBC vizuri, tukimaliza tubebe na lile la CRDB, lakini tupate zawadi ya kocha bora wa viwango. Ukiacha hapo, tunapoenda kwenye dirisha kubwa la usajili, twende tukatafute wachezaji best player.
Nani sasa atafute? Kwa sababu msimu huu mmesema kwa maana Engineer rais wenu akusajili.
Engineer si akusajili? Kasajili tu Okello peke yake. Na ndo alikuwa na Pedro, si ndio? Sasa hivi tunataka president aingie tena sokoni atuletee vyuma vyenye viwango yeye mwenyewe, asitumetume watu. Haya mambo ya kutumatuma watu.
Hiyo kauli watu wanaitafsiri tofauti, maanake wachezaji hao wengi waliokuja nyinyi hamkukubaliana nao.
Sisi sio watu kukubaliana nao, wapo baadhi ambao au wamekuja wamefeli kifootball. Kwa mfano mimi ukiniambia kuhusu Musa Balla Conte ni mchezaji mzuri, imetokea kwamba ameshindwa kuapprove kwenye timu yetu, yani ameshindwa kucheza kwenye timu yetu. Mohamed Doumbia class ile pale naongea. Mimi yule naamini ni kwamba Doumbia hakuvumilia. Lakini mimi sikuwahi kumuona mchezaji katika mashindano yoyote yani. Mimi nimeona clip tu. Mimi mchezaji wa clip huwa sio chaguo langu. Mimi nataka nimuone mchezaji kwenye tournament. Alafu watu wote tunakubaliana, oya umemwona yule Chobwedo anavozima, umemwona? Si umenielewa? Yani kama vile Chobwedo anavyocheza kila mtu anasema oya mbilinge mbilinge, kabali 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 ya roho. Sasa tupate mchezaji ambaye watu wanaenda kuangalia mashindano wanamuona. Aziz Ki tumemuona. Kaja hapa kazima mechi na Simba hapa anawaeka, kaenda kule kawaeka, boli jingi. Kwa hata yule Balla Conte tulimuona kazima. Akifeli tumefeli wote. Sio mchezaji anapita uchochoroni. Kwa mfano mimi nitakwambia ukweli. Siku anatangazwa Buba Jamieni, si Jamieni. Siku anatangazwa Diamond Risasi.
Diamond.
Umeelewa? Tukaingia YouTube. Kwanza picha ya kwanza kapostiwa kama gaidi. Yaani mtu kaja katili yani. Unaona? Alafu picha linaanza anakuja barobaro. Yaani shalo bonge la tozi. Picha ya Buba, wewe unaikumbuka picha ya Buba aliyopostiwa ya kwanza?
Naikumbuka.
Ambayo imeingia ile gija. Bonge la jitu la mtumba.
Mtukazi.
Mtukazi. Hi! Anakuja kutoa bongo na muona kwenye boti, anamkubali Diamond, mchezaji ana vilasta vyake ni tozi. Tafuta clip we sipati, naona mimi mtu anakimbia kimbia tuko sioni vitu vile. Si umeelewa? Kwa hiyo kuna namna ambayo tunahitaji kupata mchezaji akiletwa kwenye dirisha la usajili, tumemuona kwenye tournament, tumempitisha wote, tumekubaliana kwamba president kweli hapo umeleta mtu kama ulivyomleta Juma Shabani, umetuletea ni Kibangala, president umetuletea Aziz Ki, umetuletea Duka Peli Moloko. Hao watu hamna mtu anaweza kumpinga kwa sababu watu waliwaona.
Carlinhos.
Carlinhos, unajua ni mtu kacheza boli tunamuona, akifeli Afeli kwetu kwamba mpira umemshinda kama Eden Hazard ulivyomshinda Madrid. Sio mtu katoka huko hatumjui. Yani
Godi, mvua hii bwana, mwakani watoto wako tunawatafuta hii.
Eh?
Mvua kama hizi mwakani.